Baada ya Simba kuingia fainali, sasa itakuwa ni hesabu wafanye nini ili kuweza kuchukua ubingwa. Si kazi nyepesi na hakuna haja ya kuogopa kwamba hawa tulioingia nao hawawezekani. Sio kweli. Fainali huwa haina mtu mmoja, lolote linaweza kutokea, na sasa ni Simba wenyewe wanajipanga namna gani. Jambo la kujivunia kwa sababu wameandika rekodi ya kwenda fainali mara mbili katika michuano ya CAF. Pia tuna timu nyingine kwa maana ya Yanga imekwenda na yenyewe mara moja. Kwa tuna timu mbili ambayo moja imeenda mara mbili na moja imeenda mara moja. Ni jambo zuri kwa soka la Tanzania na tuwapongeze Simba kwa walichokifanya, na wanathibitisha kwamba wao ndio tegemeo kubwa la Tanzania kimataifa na wengine kujifunza. Wako wamefanya vizuri pia Yanga, lakini tuwapongeze TFF kwa sababu kwenye uongozi wao mambo mengi yametokea makubwa kama ambayo yanatokea sasa. Bila kuwa na uongozi bora, klabu zetu zisingeweza kutulia na kufanya makubwa kama haya. Hongera Watanzania wote wapenda mpira, hongera mashabiki wa Simba, hongera uongozi wa Simba, na tuseme tuipongeze serikali pia kwa sababu mazingira yanapozidi kuwa mazuri ndio timu zetu zinazidi kufanya vizuri. Mimi nipo kijijini, sikuweza kuhudhuria mechi, lakini wapongeze wote pia waliofunga safari kwenda kuwaunga mkono Simba. Baada ya Simba kuingia fainali, sasa itakuwa ni hesabu wafanye nini ili kuweza kuchukua ubingwa. Si kazi nyepesi na hakuna haja ya kuogopa kwamba hawa tulioingia nao hawawezekani. Sio kweli. Fainali huwa haina mtu mmoja, lolote linaweza kutokea, na sasa ni Simba wenyewe wanajipanga namna gani. Jambo la kujivunia kwa sababu wameandika rekodi ya kwenda fainali mara mbili katika michuano ya CAF. Pia tuna timu nyingine kwa maana ya Yanga imekwenda na yenyewe mara moja. Kwa tuna timu mbili ambayo moja imeenda mara mbili na moja imeenda mara moja. Ni jambo zuri kwa soka la Tanzania na tuwapongeze Simba kwa walichokifanya, na wanathibitisha kwamba wao ndio tegemeo kubwa la Tanzania kimataifa na wengine kujifunza. Wako wamefanya vizuri pia Yanga, lakini tuwapongeze TFF kwa sababu kwenye uongozi wao mambo mengi yametokea makubwa kama ambayo yanatokea sasa. Bila kuwa na uongozi bora, klabu zetu zisingeweza kutulia na kufanya makubwa kama haya. Hongera Watanzania wote wapenda mpira, hongera mashabiki wa Simba, hongera uongozi wa Simba, na tuseme tuipongeze serikali pia kwa sababu mazingira yanapozidi kuwa mazuri ndio timu zetu zinazidi kufanya vizuri. Mimi nipo kijijini, sikuweza kuhudhuria mechi, lakini wapongeze wote pia waliofunga safari kwenda kuwaunga mkono Simba. Baada ya Simba kuingia fainali, sasa itakuwa ni hesabu wafanye nini ili kuweza kuchukua ubingwa. Si kazi nyepesi na hakuna haja ya kuogopa kwamba hawa tulioingia nao hawawezekani. Sio kweli. Fainali huwa haina mtu mmoja, lolote linaweza kutokea, na sasa ni Simba wenyewe wanajipanga namna gani. Jambo la kujivunia kwa sababu wameandika rekodi ya kwenda fainali mara mbili katika michuano ya CAF. Pia tuna timu nyingine kwa maana ya Yanga imekwenda na yenyewe mara moja. Kwa tuna timu mbili ambayo moja imeenda mara mbili na moja imeenda mara moja. Ni jambo zuri kwa soka la Tanzania na tuwapongeze Simba kwa walichokifanya, na wanathibitisha kwamba wao ndio tegemeo kubwa la Tanzania kimataifa na wengine kujifunza. Wako wamefanya vizuri pia Yanga, lakini tuwapongeze TFF kwa sababu kwenye uongozi wao mambo mengi yametokea makubwa kama ambayo yanatokea sasa. Bila kuwa na uongozi bora, klabu zetu zisingeweza kutulia na kufanya makubwa kama haya. Hongera Watanzania wote wapenda mpira, hongera mashabiki wa Simba, hongera uongozi wa Simba, na tuseme tuipongeze serikali pia kwa sababu mazingira yanapozidi kuwa mazuri ndio timu zetu zinazidi kufanya vizuri. Mimi nipo kijijini, sikuweza kuhudhuria mechi, lakini wapongeze wote pia waliofunga safari kwenda kuwaunga mkono Simba. Baada ya Simba kuingia fainali, sasa itakuwa ni hesabu wafanye nini ili kuweza kuchukua ubingwa. Si kazi nyepesi na hakuna haja ya kuogopa kwamba hawa tulioingia nao hawawezekani. Sio kweli. Fainali huwa haina mtu mmoja, lolote linaweza kutokea, na sasa ni Simba wenyewe wanajipanga namna gani. Jambo la kujivunia kwa sababu wameandika rekodi ya kwenda fainali mara mbili katika michuano ya CAF. Pia tuna timu nyingine kwa maana ya Yanga imekwenda na yenyewe mara moja. Kwa tuna timu mbili ambayo moja imeenda mara mbili na moja imeenda mara moja. Ni jambo zuri kwa soka la Tanzania na tuwapongeze Simba kwa walichokifanya, na wanathibitisha kwamba wao ndio tegemeo kubwa la Tanzania kimataifa na wengine kujifunza. Wako wamefanya vizuri pia Yanga, lakini tuwapongeze TFF kwa sababu kwenye uongozi wao Mambo mengi yametokea makubwa kama ambayo yanatokea sasa. Bila kuwa na uongozi bora, klabu zetu zisingeweza kutulia na kufanya makubwa kama haya. Hongera Watanzania wote wapenda mpira, hongera mashabiki wa Simba, hongera uongozi wa Simba, na tuseme tuipongeze serikali pia, kwa sababu mazingira yanapozidi kuwa mazuri ndio timu zetu zinazidi kufanya vizuri. Mimi nipo kijijini, sikuweza kuhudhuria mechi, lakini wapongeze wote pia waliofunga safari kwenda kuwaunga mkono Simba. Baada ya Simba kuingia fainali, sasa itakuwa ni hesabu wafanye nini ili kuweza kuchukua ubingwa. Si kazi nyepesi na hakuna haja ya kuogopa kwamba hawa tulioingia nao hawawezekani. Sio kweli. Fainali huwa haina mtu mmoja, lolote linaweza kutokea, na sasa ni Simba wenyewe wanajipanga namna gani. Jambo la kujivunia kwa sababu wameandika rekodi ya kwenda fainali mara mbili katika michuano ya CAF. Pia tuna timu nyingine kwa maana ya Yanga imekwenda na yenyewe mara moja. Kwa tuna timu mbili ambayo moja imeenda mara mbili na moja imeenda mara moja. Ni jambo zuri kwa soka la Tanzania na tuwapongeze Simba kwa walichokifanya, na wanathibitisha kwamba wao ndio tegemeo kubwa la Tanzania kimataifa na wengine kujifunza. Wako wamefanya vizuri pia Yanga, lakini tuwapongeze TFF kwa sababu kwenye uongozi wao mambo mengi yametokea makubwa kama ambayo yanatokea sasa. Bila kuwa na uongozi bora, klabu zetu zisingeweza kutulia na kufanya makubwa kama haya. Hongera Watanzania wote wapenda mpira, hongera mashabiki wa Simba, hongera uongozi wa Simba, na tuseme tuipongeze serikali pia, kwa sababu mazingira yanapozidi kuwa mazuri ndio timu zetu zinazidi kufanya vizuri. Mimi nipo kijijini, sikuweza kuhudhuria mechi, lakini wapongeze wote pia waliofunga safari kwenda kuwaunga mkono Simba. Baada ya Simba kuingia fainali, sasa itakuwa ni hesabu wafanye nini ili kuweza kuchukua ubingwa. Si kazi nyepesi na hakuna haja ya kuogopa kwamba hawa tulioingia nao hawawezekani. Sio kweli. Fainali huwa haina mtu mmoja, lolote linaweza kutokea, na sasa ni Simba wenyewe wanajipanga namna gani. Jambo la kujivunia kwa sababu wameandika rekodi ya kwenda fainali mara mbili katika michuano ya CAF. Pia tuna timu nyingine kwa maana ya Yanga imekwenda na yenyewe mara moja. Kwa tuna timu mbili ambayo moja imeenda mara mbili na moja imeenda mara moja. Ni jambo zuri kwa soka la Tanzania na tuwapongeze Simba kwa walichokifanya, na wanathibitisha kwamba wao ndio tegemeo kubwa la Tanzania kimataifa na wengine kujifunza. Wako wamefanya vizuri pia Yanga, lakini tuwapongeze TFF kwa sababu kwenye uongozi wao mambo mengi yametokea makubwa kama ambayo yanatokea sasa. Bila kuwa na uongozi bora, klabu zetu zisingeweza kutulia na kufanya makubwa kama haya. Hongera Watanzania wote wapenda mpira, hongera mashabiki wa Simba, hongera uongozi wa Simba, na tuseme tuipongeze serikali pia, kwa sababu mazingira yanapozidi kuwa mazuri ndio timu zetu zinazidi kufanya vizuri. Mimi nipo kijijini, sikuweza kuhudhuria mechi, lakini wapongeze wote pia waliofunga safari kwenda kuwaunga mkono Simba. Baada ya Simba kuingia fainali, sasa itakuwa ni hesabu wafanye nini ili kuweza kuchukua ubingwa. Si kazi nyepesi na hakuna haja ya kuogopa kwamba hawa tulioingia nao hawawezekani. Sio kweli. Fainali huwa haina mtu mmoja, lolote linaweza kutokea, na sasa ni Simba wenyewe wanajipanga namna gani. Jambo la kujivunia kwa sababu wameandika rekodi ya kwenda fainali mara mbili katika michuano ya CAF. Pia tuna timu nyingine kwa maana ya Yanga imekwenda na yenyewe mara moja. Kwa tuna timu mbili ambayo moja imeenda mara mbili na moja imeenda mara moja. Ni jambo zuri kwa soka la Tanzania na tuwapongeze Simba kwa walichokifanya, na wanathibitisha kwamba wao ndio tegemeo kubwa la Tanzania kimataifa na wengine kujifunza. Wako wamefanya vizuri pia Yanga, lakini tuwapongeze TFF kwa sababu kwenye uongozi wao mambo mengi yametokea makubwa kama ambayo yanatokea sasa. Bila kuwa na uongozi bora, klabu zetu zisingeweza kutulia na kufanya makubwa kama haya. Hongera Watanzania wote wapenda mpira, hongera mashabiki wa Simba, hongera uongozi wa Simba, na tuseme tuipongeze serikali pia, kwa sababu mazingira yanapozidi kuwa mazuri ndio timu zetu zinazidi kufanya vizuri. Mimi nipo kijijini, sikuweza kuhudhuria mechi, lakini wapongeze wote pia waliofunga safari kwenda kuwaunga mkono Simba. Baada ya Simba kuingia fainali, sasa itakuwa ni hesabu wafanye nini ili kuweza kuchukua ubingwa. Si kazi nyepesi na hakuna haja ya kuogopa kwamba hawa tulioingia nao hawawezekani. Sio kweli. Fainali huwa haina mtu mmoja, lolote linaweza kutokea, na sasa ni Simba wenyewe wanajipanga namna gani. Jambo la kujivunia kwa sababu wameandika rekodi ya kwenda fainali Mara mbili katika michuano ya CAF. Pia tuna timu nyingine kwa maana ya Yanga imekwenda na yenyewe mara moja. Kwa hiyo tuna timu mbili ambayo moja imeenda mara mbili na moja imeenda mara moja. Ni jambo zuri kwa soka la Tanzania na tuwapongeze Simba kwa walichokifanya, na wanathibitisha kwamba wao ndio tegemeo kubwa la Tanzania kimataifa na wengine kujifunza. Wako wamefanya vizuri pia Yanga, lakini tuwapongeze TFF kwa sababu kwenye uongozi wao mambo mengi yametokea makubwa kama ambayo yanatokea sasa. Bila kuwa na uongozi bora, klabu zetu hizi zisingeweza kutulia na kufanya makubwa kama haya. Hongera Watanzania wote wapenda mpira, hongera mashabiki wa Simba, hongera uongozi wa Simba, na tuseme tuipongeze serikali pia, kwa sababu mazingira yanapozidi kuwa mazuri ndio timu zetu zinazidi kufanya vizuri. Mimi nipo kijijini, sikuweza kuhudhuria mechi, lakini wapongeze wote pia waliofunga safari kwenda kuwaunga mkono Simba.